Bigi. Mimi nakuelezea mafaili afu unaona tena unanizunguka tena, unaenda tena unamuelezea tena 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 dem, si ndio?
Nini?
Yaani umeanza kuwa na tabia za kibaya baya sasa. Wewe si ni nyota. Acha tabia za kike wewe.
Yaani mimi nina tabia za kike?
Yaani demu wako ananichamba mbele za watu, mimi nakaza na nimemwambia hivi demu wako haikati siku tatu mbili hajalika tena bure.
Yaani unavyosema hivi sasa hivi kwanza mwenyewe hayupo. Hayupo kabisa.
Wewe jidanganya yupo wakati nimekutana naye tu majuzi kati hapa amekata kona hapa.
Kasafiri na ameenda Uarabuni.
Unatumia nguvu kubwa sana kumficha lakini hataliwa tu.
Wewe. Wewe.
Nini jamani?
Unajua wakati huko natoka kule nilikuwa nakufananisha fananisha. Mbona unatembea kwa wasiwasi namna hiyo? Kitu gani ambao uko umefanya kwa kipande hiyo?
Sina wasiwasi wowote, sawa? Mimi na safari zangu, naomba niache.
Hapo sasa kwenye mambo ya safari safari hapo. Mimi naomba unipe kili baridi.
Kili.
Si mambo ya mlima yale. Kilimanjaro. Nipe Kilimanjaro ambayo imeganda lakini haijapata baridi.
Unawaza mapombe mapombe tu. Mimi na safari zangu, yaani maanisha kwamba naenda huko na mishemishe zangu.
Hujafanya kitu yoyote huku wewe?
Sijafanya kitu.
Mbona huku unatoka na wasiwasi, huko umekuja kwa moyo, uso, alafu huko umebeba begi kama hivi.
Kuna sehemu moja hivi, ngoja nikuelekeze sasa. Pale China utakapofika Uchinani pale, kuna mji unaitwa Guangzhou. Hiyo Guangzhou upande huu anakaa Jackie Chan, huku anakaa Jet Li. Yeye anakaa hapa kwa nyuma. Na hivi juzi kaniambia katoka joi. Yuko Mtimbila, Malinyi, Urambo, umenielewa vizuri? Yuko sehemu moja pale inaitwa maeneo fulani Msongola, kutoka Msongola kidogo Mbande. Yote China sasa hiyo. Kidogo narudi rangi tatu. Mbagala kwa Kindande. Unampataje wewe? Hivi ninavyokuambia sasa hivi yuko Buza kwa Mpalange. Yaani nikasema bora apate demu, yaani apate bwana wa Kiarabu kuliko wewe mweusi mwenzangu. Yule mimi akinichiti kwa Waarabu safi kabisa.
Yaani hata wewe mwenyewe demu, yani wewe hujiamini kama demu ni wako. Ngoja nikwambie kitu kimoja bigi langu. Wewe basi ni baya baya. Eh? Wewe una tabia za kidemu.
Ehe, ehe. Ehe.
Sasa sikiliza, mimi hapa ni gentleman. Na nakwambia bwana demu wako hata atakaporudi atakutana na mashine.
Ah. Sawa.
Eh.
Wewe na Minza mkoje?
Yaani najua amekupagawisha. Umekutana naye mtaani huko umebaa. Pigo hilo dada langu hilo. Ni toto la Mwanza.
Dada yako?
Anakula kwanza huko na biashara zake za delivery. Sijui umenielewa?
Eh.
Na hazijaanzia huku. Ni kuanzia nyumbani. Delivery zake za maziwa, anapeleka maziwa mgando fresh, mtindi. Sijui umenielewa? Kitu kimenyooka. Huko anauzia karanga mnaanza kuleta shopo. Wewe una hela ya kutoka na dadangu wewe. Ile kazi uwezi ukasogelea hapo hata kidogo. Alianza dada yetu Minza. Minza hajaanza, ameanza brother Bigi. Bigi naye hajazaliwa wa kwanza bwana. Lipo likaka letu likubwa linaitwa Limkombe. Sio mkombe tu, mkombe wa kulichombe, mpenda pombe kwa kikombe. Ukimkuta baa usimuombe pombe, subiri nyumbani akupe embe. Anafuatia sasa brother, anakuja Minza. Toto lao la mwisho, jina fupi tuoki.
Sasa subiri.
Anatokaga na wajinga ni.
Mimi ni shemeji yako.
Kwa nani? Kwa Minza?
Eh, mimi.
Wewe nakunya hapa.
Eh?
Tena sio kunya tu, enda maliza kunya na kanyaga hivi.
Wewe sema umebanwa.
Pa!
Wewe umebanwa lakini sasa nikuonyeshe ushahidi.
Onyesha.
Nikuonyeshe picha.
Eh?
Nikuonyeshe picha za dada yako.
Zaje?
Wakati sasa tumekaa wenyewe sasa on the bed. Alafu tumekaa mbali na nguo zetu, nikuonyeshe picha zake.
Mimi mazoea unaoga sipendi. Maana demu wako nilimwambia nitamzibua. Mimi sipendi.
Mimi natoka na Minza. Kwa maana yake je, kwa mfano nikikaa na shemeji yangu si ndo mke wangu mdogo?
Sasa umejuaje kama hili ni begi? Umejuaje wewe?
We kama mtoto, hiyo mimba huko umebeba lini mpaka leo uwe na mtoto kwa muji?
Bwana sikiliza, mimi leo sina muda wa kupoteza, sawa? Nina haraka. Naomba niache basi. Halafu kitu kingine, sawa? Nakuomba, Kama wewe si ni mwanaume unakaba, una koromero, nakuomba tu kwa leo unisitiri. Yaani ukiulizwa na mtu yeyote kwamba umemuona Minza Silayokino akisukuma, sema haujaniona. Hasa hasa mume wangu, yaani ukikutana na mume wangu akikuulizia kuhusu mimi, naomba usinitaje, usiseme kabisa kama umeniona, sawa?
Wewe unavyoniona kuanzia juu mpaka chini, mimi naweza nikatunza shili. Kwenye moyo yangu vitu iko imejaa mbwa. Ukiangalia moyo hapa sahihi kwenye ile external ya moyo imebaki red tu. Eh? Haya, ni delete kitu gani ili niweke shili yako kwa moyo?
Yaani si nimekuomba kwa leo tu, kwa leo nakuomba, sawa?
Mimi naweshaje kitu ya namna hiyo? Yaani nimekuona alafu mtu akiniona akiniulisha umemwona wapi Musha Kalanga Misha, alafu nimwambie sijamuona. Siwezi.
Ah, jamani, nitunzie basi na wewe hii. Kwa leo tunakuomba. Nimekuwa mstaarabu, sawa?
Sasa hapo unajua ndo ile ukishikia mbuzi yuko umedondoka kwa sufuria ya supu mbwa, watu yuko nachochea tu kuni. Sasa mimi kama unataka nisiseme kumwambia mtu yoyote, unatakiwa wewe unikubalie mimi. Eh?
Nikukubalie?
Unikubalie jambo langu ambalo siku zote unanichungusha shungusha. Kwanza iko na shangaa. Umenunua wifi unlimited lakini mimi uniconnect. Mbwa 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 disconnect. Mbwa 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 disconnect.
Eti shemeji kwa Minza. Unaweza kutoka na Minza wewe. Slay Queen wa Kisukuma. Delivery master. Ila watoto wa dawa bana.
Tunakula vyombo vyetu sasa na alivyo mweupe kwa kweli.
Nataka kuonyesha tena picha za dada yangu tena. Mlipigana wapi? Alafu wewe bigi wewe.
Tulikuwa ndani. Tulikuwa ndani. Eh? Sasa wewe ngoja nikwambie.
Kaniletea mazoea.
Pita na ule demu wangu sawa sawa, yani utakuwa umetembea pia na dada yako, kwa sababu mimi hapa ni mchumba wa dada yako. Huyo huyo muuza karanga huyo unasema anafanya delivery, kafanya delivery paka kwangu.
Una uhakika?
Kuna kaloji kamoja nilimpeleka kaloji kenyewe 45,000. Humo ndani kuna TV asubuhi unapata breakfast.
Wawezi kumla dadangu wewe.
Kupa sausage mbili, bilinganya mbili, si ndio bana, na mikate slice mbili na mayai hayo mawili. Yani maana yake vile ulivyopunguza usiku unavirudisha asubuhi, unaweka tena mzigo mwingine. Dada yako mimi ni shemeji yako wewe.
Kwa kipi labda amependa nini hapo? Nywele zimekaa kama mizizi.
Oh, sitafute ni watukane yani nyumbani kwenu. Yule ameniuzia karanga na kanikarangiza sasa kwa taarifa yako.
Unajua simu yangu wenyewe, unajua bila wewe bigi ndakuja nitakuja wewe tuzingwane hapa.
Wewe usinitishe wewe, nipige kidogo na mposti dada yako. Sasa wewe kula demu wangu, maana yake tayari mtakuwa nyie mmoja akiumwa mwezi kuangaliana. Hiyo ndiyo desturi na mila za Kitanzania.
Usitaki kunisumbua unikokotema wewe.
Si unasema sio dada yako?
Nikokotema wewe nikutandike hapa hapa.
Nipige, mimi nishapigwa na shule nzima wakanilipa. Wewe hapo unapiga hela unapiga na shemeji yako. Wakati unanipiga na mimi naenda kumpiga dada yako.
Sina ndugu mjini hapa, nimekuja mwenyewe. Hata mimi nimezaliwa na mama tu peke yangu, last born. Sina dada wala kaka.
Eh?
Mchoya wewe.
Wewe kichoga nini? Yaani unataka wewe umle mimi dada eti dada yako si demu wangu. Hey. Nyote siku hizi wamechanganyikiwa eh? Nyie ndo mnapataga UTI, mnajiogopea si azuma, sijui vitunguu saumu, sijui uchanganye na kitu gani, mtakuja kufa mapema nyinyi. Tena mtakufa vibaya. Wewe shemwe. Oya. Shemeji, vinauma eh? Hata vikumi kama vinavyoniuma mimi kwa sababu dada yako mwenyewe mimi sijamla, mimi naongea tu hapa. Kasha nikimbia sana yani mimi kokote nitakapomkuta. Shughuli anayo. Shem! Shem wa bandia. Oh! Oh. Minza kaniblock hadi kwenye simu. Yaani kaniblock hadi kwenye mahusiano, kaniblock hadi moyoni mwake.
Alafu robo tatu ya dunia maji Misha, robo tatu ya moyo yangu wewe, Shilei Queen wa kushukuma.
Usiongee sana, mimi nimekwambia. Ukiulizwa na mtu yeyote, hasa hasa mume wangu, usiseme umeniona, sawa? Halafu kuhusu hilo swala lako naweza nikakufikiria fikiria. Nitakupigia simu nikwambie nilipo, sawa?
Eh?
Eh.
Utanipigia kweli? Ngoja kwanza, utanipigia kweli?
Eh, si nitakupigia. Wewe niache tu niende sasa hivi, alafu mimi nitakupigia, sawa?
Haya.
Tumemaliza?
Eh.
Eh.
I love you Misha.
I love you.
I love you.
Yaani yale maneno yameniuma. Yaani alikuwa ananitouch kabisa kwenye moyo. Yaani mtu anajua kuchoma mkuki moyoni. Ananichoma mimi na mkuki, yaani dadangu. Tena anatamba na picha za, unataka kuonyesha picha za nini? Yaani kwa mfano. Unafikiri ni wapumbavu tena, ngoja narudi kwanza, na inabidi apigiwe aelekezwe. Sipendagi dharau. Kwanza kujifanya yaani sasa tuache kutamba sasa mpaka bora tange mla mwingine yule jamaa lenye manywele kama simba lile.
Mtoto mweupe, mtoto kauta, mtoto Misha, mtoto kauta, mtoto mweupe, mtoto kauta, we mtoto Misha, mtoto kauta, we mtoto mweupe, we mtoto kauta, we mtoto kauta. Misha we Shilei wa kushukuma kutoka Balia, mama we.
Kutoka Balia. Wewe kutoka Balia. Wewe.
Sasa leo nimeenda hapa kati nimeweka dakika jioni. Nimeweka dakika jana bana hapa sasa imesha saa ngapi sasa? Si nimeweka dakika jana kabisa mimi hapa. Na wenyewe kama wameshakuwa ni wezi na hawa bana. Ah, nitaweka dakika baadaye nitampigia, lazima tuelekezane. Unakujaje da tena kuanza kuuza? Mimi najua da unauza karanga tu labda. Kwanza umekimbia maziwa kule. Unakuja tena da mtu anakuambia karanga na karanguni. Karanga gani sasa hizo? Mimi kwanza waga ndio maana waga na panikigi mimi. Wewe kwanza wewe anakutambia kabisa, mtu anakuja anakuambia kabisa tena dada yako eti tumekaa mbali. Tumekaa mbali na nguo zetu. Unanipigia nini sasa?
Nimekuta miss call humu, wewe ni nani?
Miss call gani bana? Mimi nilikuwa sina salio mimi dogo lako hapa oki bana.
Ah, kumbe unasemaje?
Mimi na maongezi na wewe akina sana, yani akina sana, naomba uje hapa kazini kwangu yani haraka iwezekanavyo.
Haraka iwezekanavyo. Wewe vipi? Kwani mimi sina mambo ya kufanya mpaka uniharakishe harakishe hivyo?
Alafu kwanza usianze kujifanya unajua mambo mengi, umesikia? Au kama vipi uko nyumbani hapo niambie mimi nikufuate hapo mapema tu.
Umpate wapi? Mimi siko nyumbani, sawa? Mimi siko nyumbani, usijisumbue kuja nyumbani. Mimi nipo kabisa sehemu ambazo hazijulikani. Yaani sijulikani nilipo. Huko nyumbani nimeshaharibu. Nimetoka nyumbani sipo kabisa, tena usijisumbue kwenda.
Basi uje sasa hapa kazini kwangu sasa tumalize. Mama yake ameshakuwa ni makubwa mno, yani amenifika hapa.
Amekufika hapo maana nini na wewe?
Wewe njoo ni surprise, njoo tu.
Haya nakuja.
Uje. Sije nikakutukana yote kwenye simu. Yaani na hii leli jamaa, labda usitimbe hapa leo. Ila leo hapa ni mkanyagano. Mimi waga nakuwaga na mazoea na wapumbavu mimi.
Hizi ndo heka heka duniani, kuna heka heka.
Akague hapa ndo nipo na nimepoa mdogo wako hapa ndo sasa hivi napiga hela zangu. Mimi ndo doni hapa ndo top. Nampaga hela boss.
Unampaka hela bosi alafu ni doni.
Si ndo doni akinipa buku tano yangu na kwa mimi nimevimba.
Kwa unalipo buku tano.
Sasa kidogo dakika mwili kamekuja. Kwani kama nilipotoka Bariadi hivi.
Ah bana, ongea haraka haraka shida yako. Nimekuja hapa na kazi nyingi za kufanya.
Bana nasikia sasa hivi bana wewe umebadilisha jina uitu tena Minza. Sasa hivi unaitwa Slay Queen wa Kisukuma. Hiyo sio shida, maana uzuri kwetu ndio mahala pake. Sasa shida ni pale unapokuja kwamba ni muuza karanga.
Usinione nimekuja hapo kaniona labda sina vitu vya kufanya, sawa? Hapo nilipo unavyoniona hivi nina delivery natakiwa niipeleke USA Marekani. Kwa hiyo ongea haraka haraka.
Umeshajua na Kiingereza kufika tu da, yani umeshajua mpaka na Kiingereza unaongea. Acha kudanga.
Eh?
Unashusha brand ya familia.
Unadanga?
Wewe umekuja kudanga da huku.
Ngoja nikae vizuri. Unasemaje bwana? Kwa hiyo umeniita hapa kuja kuniambia ninadanga au?
Yaani utaji tulionao nyumbani wa mang'ombe, maziwa, umeshindwa hata kulangua nyama kule uzilete huku wewe unauza. Wewe unaenda kwa kuuza karanga. Hata shamba la karanga nyumbani lenyewe hatuna.
Sasa mimi kudanga kwangu jamani na kuniita wewe hapa, yani kuna ingiliana ingilianaje hapo? Yani inakuwaje kuwaje? Mbona mimi sielewi.
Wewe unataka tugombane sasa?
Kwani mimi na yeye tunaelewanaga? Yaani ujinga wako ndio huo ambao mimi siupendagi. Unapenda kuingilia sana maisha ya watu, eh? Sasa hivi unataka kuingia kwenye karanga zangu, kwenye biashara yangu. Unataka nisifanye biashara niwe tu golikipa nyumbani au?
Kwa magolikipa ndo aga wanauza karanga, si ndio? Magolikipa ndo wanadanga.
Mimi nimeukataa huo golikipa, ndio maana nauza karanga jamani.
Nakuita tena uje hapa uongee na mdogo wako hapa aka brother yako. Unajua kwanza si ndo wakubwa. Alafu unakuja umevaa pensi unaonyesha mapaja yote nje. Unataka nini sasa?
Tena usinifokee. Usinifokee kabisa, achana na vipenzi vyangu, achana na mapaja yangu. Ni yangu, usinipangie cha kufanya. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Usinipangie kabisa. Kila mtu na maisha yake, sawa? Yaani mimi na wewe ndo hapo tunaposhindwa kuelewana. Yaani unapenda kuingilia sana maisha ya watu wewe. Hebu niache na maisha yangu, sawa? Mimi ni mtu mzima, nimeolewa na mume wangu. Kwa acha nivae ninavyotaka. Wewe sio mume wangu wa kunipangia maisha, sawa? Tena siku nyingine ukiniita uwe na akili timamu. Uwe na kitu cha kuniambia chenye utimamu, sawa?
Huyu kunaambia ujinga ujinga sasa.
Kwa unaondoka bila hata kula sasa.
Sisi unavaa nini? Unavaa nini? Unauza karanga, unataka niuze nini? Eh, vipi?
Nenda bana.
Eh, naenda.
Na nakwambia tena siku nyingine usije ukajaribu kunipigia simu ukaniambia sijui bla nakuja kukutembelea kwa sijui kukutembelea nisikuone hapa.
Sasa wewe mimi nimekupigia simu au wewe unipigia simu? Eh? Hebu nipigie simu bado uniambie mambo ya maana, uniambie mambo ya ujinga ujinga tu. Tena siku nyingine usirudie. Usirudie. Unikome. Mimi na wewe hatujuani.
Toka hapa mbweha nini? Sina ndugu hapa.
Kwenda. Wewe vipi?
Na ninapiga simu nyumbani kuambia kwamba umechora marangi rangi kwenye mapaja yako hayo.
Shoga yangu. Mambo. Uko poa? Ah, mimi niko poa kama kawaida yangu. Eh. Salama kabisa. Yaani kwanza sikiliza rafiki yangu. Kwanza ninavyoongea na wewe hivi, mimi niko naniliu. Niko nyumba za kulala wageni, aka guest house, lounge. Eh, nimekimbia. Hi? Mimi ni wakunyea, mimi sio wakunyea. Nimeondoka na kwa huyo mwanaume mimi sirudi tena. Sirudi hata unishikie mapanga. Eh, kusema ukweli rafiki yangu nimeatindinganya huko. Kwenye harakati zangu za kupita pita huku na kule. Si nikapata bwana danga la Kimarekani. Nimepata hilo danga la Kimarekani, nimepita nalo. He? Kumbe hilo danga ni rafiki yake na mume wangu. Eh, si wakakutana. Walivyokutana, eti wakaitana pembeni waongee. Mimi nikasema hapa sisubiri kuumbuka. Mtoto wa kike nikajiongeza haraka haraka. Shua! Nikasepa zangu mimi nimekimbia kwa kweli. Hey, mimi niumbuke. Sile na Kisukuma hawezi kuumbuka ovyo ovyo. Eh, sasa hivi nataka niende zangu Mwanza nikanyonye kidogo kwa kaka yangu. Eh, na tiketi nimeshakata tayari wewe. Unanichezea mimi. Yaani hapo nimeshakata tiketi. Safari ni kesho, ni kesho. Eh, siwezi, lazima niende. Na shoga yangu usimwambie mtu yeyote basi. Yaani hiyo iwe siri yako mimi na wewe. Sawa? Na ule mchongo wako si uko Mwanza huko huko. Utaniambia basi kama ukitiki. Haya, haina shida. Wewe tena. Nakuaminia sana. Yaani wewe ndio rafiki yangu, wengine photocopy. Toka unipe michongo michongo, unipe connection za delivery za nchi za nje. Ah, nakuaminia sana. Haina noma. Ah, wewe tena kipenzi. Eh? Unataka kunipa mzungu? Eh, Kiingereza kimo. Eh, hizi yes yes tu. No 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 hizi. I am good, I am good, fine. Thank you so much. Eh? Hapo tayari nimeshapata mzungu. Ah, haina shida.
Oh, yeah. Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwanake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika enguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu